Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yanazidi kuwa mambo. Siku ya jana, issue ambayo ilikuwa ikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni issue ya Diamond na Mbosso, bifu lao ambalo liliweza kuibuka kisa tu Baba Levo kudai kwamba Mbosso akaandikiwa wimbo na Diamond Platnumz, wimbo wa Power ambao unahiti kila kona ya Tanzania. Na Mbosso akawa amekataa akasema sio kweli, hajaandikiwa huo wimbo na Diamond Platnumz kwa 50% kama ambavyo Baba Levo aliweza kuzungumza. Tukaona Diamond Platnumz akareact, Mbosso naye akareact, mambo akawa ni tafrani mpaka usiku. Ujumbe ambao tulimaliza nao ilikuwa ni mida ya saa 6 hivi. Zilikuwa ni jumbe za Diamond Platnumz ambazo alimwambia Mbosso kwamba ulitaka kwamba mdogo wangu acha kuzuga. Hili la leo si ndio ulikuwa unalitaka? Nimekupa ukatengeneze hela. Nishawazoea nyie wasanii hamnaga jema, hata mfanyiwe nini mkishatokaga tu Wasafi akili zenu zinawambiaga. Sasa kinachofuata ni kuanzisha uadui na Wasafi, kujitirisha huruma za kinafiki kwa watu kama vile mnaonewa. Lengo lenu ni kutafuta tu kibifu na Diamond Platnumz ili kupata trend za kijinga za kushindanishwa na Diamond. Sasa huo ndo ulikuwa ujumbe wa mwisho wa Diamond. PCK ambaye ni aliyekuwa ex, alikuwa ni bwana wa Wema Sepetu ambaye ni ex wa Wema Sepetu kwa sasa, lakini pia ni promoter huyu jamaa wa kimataifa ambaye bwana anawaunganisha wasanii wa hapa Tanzania na wasanii wa nje ya Tanzania katika mataifa kufanya show huko. Sasa PCK bwana ameweza naye kwa upande wake kuzungumza kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Mbosso. PCK anasema ametoa hapo ushauri kwanza kwa Diamond, ujumbe mzito sana kwa Diamond. Anasema Diamond, kaka, kwa ujumbe wako wote ni dhahiri inaonyesha ni kiasi gani unafurahishwa na maneno ya Baba Levo kwa Mbosso. PCK anasema kwa jumbe ambazo Diamond Platnumz siku ya jana alikuwa anaziandika, anasema ni dhahiri inaonyesha ni kiasi gani anafurahishwa na maneno ya Baba Levo kwa Mbosso. Alafu hata kama Mbosso ulikuwa unamdai pesa kiasi gani, je, hukuwahi kunufaika naye? Kwenye lebo simlikuwa mnachukua 60% ya mapato anayoingiza kupitia jina lake, na Mkubwa Fella 10%. Artist alikuwa anabaki na 30% bila kufikiria naye kuwa alikuwa na familia. Kama kweli swala ni Baba Levo na wewe Diamond hauhusiki kwenye kumtuma Baba Levo, ulitakiwa kumkanya Baba Levo na sio kuandika magazeti Insta story, kozi hakuna sehemu Mbosso kakuonesha vibaya au kakusema vibaya, lakini wewe ndo umeidhihirishia dunia kwamba una chuki kiasi gani unayoipandikiza kwa wasanii. Kama hapo uliposema alikukataza usifanye nyimbo na Rayvanny, kulikuwa na haja gani ya kuyataja hayo yote? Je, naye akija kusema ulokuwa unawasema wasanii ulivyokuwa unawasema wasanii walioondoka kwenye lebo yako, je, utafurahi? Kwa sababu Diamond Platnumz alisema kwamba Mbosso kipindi Rayvanny anaondoka, Mbosso alimfuata Diamond Platnumz tena nyumbani kwake akamwambia maneno mengi sana ya kumchukia Rayvanny. Lakini Diamond akamwambia Mbosso, mdogo wangu, hapana bwana, hapana bwana, usimseme sana Rayvanny. Mbosso akasema mkubwa bwana, usifanye naye hata kolabo ya wimbo Nitongoze. Lakini Diamond akasema mdogo wangu, hapana, kutoka kwenye lebo sio ugomvi, na ipo siku utakuwa nawe utatoka. Sasa hapa PCK anasema ulipokuwa unasema kwamba Mbosso alikwambia alikukataza usifanye wimbo na Rayvanny, kulikuwa na haja gani ya kuyasema hayo yote? Je, naye akija kusema ulivyokuwa unawasema wasanii waliokuwa wanaondoka kwenye lebo yako, je, utafurahi? Diamond, kuna maisha baada ya umaarufu, lakini pia kuna kiama mbele ya hukumu ya Allah ni kali kuliko. Nakumbuka Harmonize aliwahi kusema kuwa msanii yeyote akipata mafanikio na umaarufu tu huwa anatumia kila njia kumshusha na kumtengeneza awe adui wako kwa 100%, na hiki ndicho unachokitengeneza kwa Mbosso. Kwa hivyo hapa manake amenukuu kila ambacho alikisema Harmonize kwamba msanii yeyote akipata mafanikio na umaarufu huo unatumia kila njia kumshusha na kumtengeneza awe adui wako kwa 100%, na hichi ndicho ambacho unakitengeneza kwa Mbosso. Je, Mbosso hajawahi kukuandikia nyimbo? Jibu ni yes, alishagawahi, na sio wewe peke yako. Hiti nyingi za Zuchu kaziandika Mbosso kwa 100%. Je, ni nani anayefaidika na Zuchu kati yako wewe na Mbosso? Jibu ni wewe. Na kwa nini kila msanii akiondoka WCB lazima aundiwe zengwe? Maneno uliandika Insta story ni wazi 100% wewe ndiye ulomtuma Baba Levo kuwa anaongea ule ujinga wako na sio sawa hata kidogo. Wacha chuki na wasanii wenzio. Kwa Mbosso hapo utasanda huyo mtoto ndo first born wa taifa na last born ni Dogo Paten. Hakuna artist mwenye discipline duniani katika dunia hii kama Mbosso, ila leo unataka kumuundia zengwe kweli? Diamond, hayo sio mambo. Acha kuwa unaonesha chuki ya wazi kwa watu wako wa karibu, sio vizuri. So huyo ni PCK, na huo ni ujumbe ambao PCK aliweza kuandika kwenda kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema Diamond ana roho mbaya sana, kwa sababu kwamba kweli binadamu hamna shukurani. Amemfanyia Mbosso mengi na kumsaidia. Baba Levo analeta vita, Mbosso anaileta kwa Simba. Huyu akasema kwamba kumkosea Simba heshima, uzuri Mungu anaona hadi vile watu wanajaribu kuficha. Anasema huyu mwenyewe mnasema na roho mbaya ndo ako na utu na upendo. Wenye kujitirisha huruma ndio wenye roho mbaya. Huyu akaja akasema angelikuwa na roho mbaya angekuwa anayafanya hayo yote aliyoyafanya. Akili zako ziko kwa sababu kwamba Diamond kamkanya Baba Levo hadi kwamba hadi Mbosso anaongea, hata Diamond naye ana moyo pia. Ifike sehemu naye mpeni heshima yake. Ndio maana akatoa mfano. Je, naye aseme Mwijaku anatumwa na Alikiba au Harmonize? Hebu acheni kutengeneza ujinga. Hata Mbosso hakupaswa kumhusisha Diamond Platnumz, angemalizana na Baba Levo. Huyu akaja akasema Mbosso ni mnafiki. Mimi nilikuwa shabiki yake na nilimuani follow kitambo baada ya kuona moves zake. Na ukifuatilia interview zake toka ametoka WCB anajikanyaga mwenyewe, yani hataki kuclear propaganda zinazotungwa juu zinamfaidisha yeye. I'm glad Simba ameshalisoma game vizuri. Huyu akasema kwamba Nandy Chomonde kakasirika, tusimlaumu Diamond bure kwa sababu Mbosso alipokuwa akisema hamsemi Baba Levo alikuwa anamjumuisha mpaka na bosi wake ambaye ni Diamond.